Vihiga Queens wana nafasi ya kujikwamua na kusonga mbele katika mchuano wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika huko Cairo nchini Misri. Licha ya kujikwaa katika mechi yao ya kwanza, Vihiga Queens walipoteza 1-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini.
Mshambulizi matata wa Vihiga Queens Gentrix Shikangwa anajuta kupoteza nafasi ambayo ingelazimisha sare na timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini.
But tumejipanga, next game tutawin.
Luck haikuwa yetu, lakini tuko bado na hiyo morale.
Lilian Onyango alitajwa mchezaji bora katika mechi hiyo, jambo ambalo linapiga jeki azma yao Misri. Kwa sasa wamesahau yaliyopita na kurunzi lao ni kwa mechi yao dhidi ya Asfar ya Morocco siku ya Jumanne.
Expectation ni kuwin the remaining two matches na kubang hizo 6 points, and I know it's possible.
Naweza ambia teammates wangu wakuwe na hiyo self confidence na courage na hakuna kuogopa opponent.
Tuko na hiyo hope ya kwamba tunaenda kushinda tournament yenye imebaki.
Kocha Charles Okere amewahimiza wachezaji wake kumakinika na kufunga mabao ya mapema ili kuepukana na presha.
Tumekubaliana kwamba tutaweza kurekebisha makosa ambayo tulifanya katika mechi yetu. Ilikuwa ni mistake tu ya concentration kidogo kwa defense yetu na kukosa ku communicate, lakini tumeweza kufanya hiyo katika mazoezi na najua katika mechi inayofuata tutaweza kurekebisha na kupata ushindi.
Haya ni makala ya kwanza ya ligi klabu bingwa kwa akina dada barani Afrika kuandaliwa na shirikisho la kandanda barani CAF. Vijana hawa Vihiga Queens wamerejelea mazoezi yao siku ya Jumapili kujitayarisha kwa mkwaruzano dhidi ya Asfar ya Morocco siku ya Jumanne, na kitambulisho chao ni kwamba inawezekana. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Cairo, Misri.